Nani atamtia kama tamu min ghawayatiha, kwa sababu ya kupotea kwake. Yule mnyama hutiwa hatamu ili uweze kumkontroli vile utakavyo, na yeye huyu asema ni nani atanitia mimi hatamu? Kama yuraddu jimahu lkhaili bilujumi, kama namna ya farasi atiwavyo hatamu. Ubaiti huu mmoja, ubaiti mmoja ndio.
Kwa mambo yote, kwa lazima upate mtu akuongoze. Huwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe utawaongoza kwenye njia ya sawa. Na masahaba wakaongoka kwa sababu ya Mtume, na masahaba wakawaongoza tabiina, mpaka huyu Busiri alipokuwa sasa yeye ataka kuongoka, akawa atafuta njia, nitakwenda kwa nani atanishika mkono? Wajua si yoyote. Nabii Allahi Musa, Mwenyezi Mungu aliulizwa Nabii Musa, man a'lamu nnasi, nani bora wa watu, mjuzi wa watu? Akasema ni mimi. Hakuna mwingine katika yeye pale aliomuona Mungu, hakuna alozungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, uko alamu nas, yuko mtu ambaye kwamba nenda kaitafute elimu kwake, nenda katafute kuongoka kwake. Nabii Musa akatoka kutoka Sinai desert, akenda mpaka Majmaa al-Bahrain, pale ambapo kwamba bahari mbili hushikana baina ya Masri na Bahrain. Akamchukua na kijana chake Yusha, huyu ndo alomrithi utume, huyu ndo alomsomesha, na akenda naye. Hii twafundishwa kwamba alikwenda kuitafuta elimu. Falamma balagha majmaa bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu, walikwenda mpaka kule tena kwa wakati mrefu. Mufasirina wasema ni hukuba miaka 9 kwenda kutafuta uongofu, kwenda kutafuta mtu ambaye kwamba atamshika mkono. Akifika wamechukua chakula, yule Nabii Musa wakapita pale mahali, akamwambia hebu lete chakula, laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumechoka. Atina ghadaana, tupe chakula chetu. Akamwambia chakula changu ni chetu sisi, mimi na wewe. Huyu akamwambia araita ila sakhra, umesahau kuona wewe pale kwenye jabali pale tuliweka mtaa yetu yule chakula hapa. Akatoka kwenye taa akamgia mahindi, akamwambia hapo ndipo nitakapo mimi, hapo ndipo nitakapo, ndipo nitamuona huyo mtu nimwendeaye. Wakenda wakirudi wakamuona yule Abu Saleh. Sasa hapa wafundishwa Nabii Musa amekwenda kupambana na mtu, Mwenyezi Mungu amwambia nenda ukapambane naye na mtu akufundishe. Akenda akamwambia mimi nataka kufuatana nawe, akamwambia huwezi kufuatana na mimi, huwezi kufuatana na mimi. Atajaribu, akamwambia usiniulize jambo lolote. Na hii alikuwa tafuta shekhe. Nabii Musa afundishwa na Mwenyezi Mungu ende atafute shekhe. Kama Sheikh Abdallah Bakadhiri alitoka Amu, Sheikh Abdallah Bakadhiri ametoka Amu, ni shekhe.
Ni katika walimu wa Habib Saleh. Akamwambia Habib Saleh, mimi nataka kutafuta shekhe wa kunipeleka kwa Mungu. Habib Saleh akampa swila ya swala ya Mtume, akampa swala ya Mtume, akamwambia itoe hii, utamuona shekhe lako. Akaenda siku ya pili akamwambia utamuona shekhe lako, umemwona yuko namna gani? Namna kadha kadha. Akamwambia huyo ni Said Ahmed bin Sumaidi, huyo ni Said Ahmed bin Sumaidi, yuko Unguja, nenda. Akapanda safari, akamtia safarini, ameondoka Amu. Sheikh Abdullah Bakathiri ni mwanachuoni katika wanazuoni wa Kiamu, yeye ndio alomsomesha Sheikh Abdullah Khatibu. Sheikh Abdullah Khatibu ndio alomsomesha Sheikh Bereki. Sheikh Abdullah Khatibu ndio alomsomesha Bamwenye kabla hajampeleka kwa Ahmed. Akamwambia nenda twende, akampeleka kwa Ahmed Badawi, akamwambia utapata Fatiha hapa. Alikuwa ni mwanachuoni kweli kweli. Ametoka Amu kwenda Unguja kutafuta shekhe, na Nabii Musa alitolewa kule akaenda kupambana na Khidri. Khidri alikuwa si mtume wala si ulul azmi, ni mtu Mwenyezi Mungu amempa. Na huyu naye asema nani mali birabbi jimahi min ghawayatiha, nani? Na yeye akampa Said Abbas al-Mursi. Said Abbas al-Mursi ukenda kumzuru Busiri kwenye msikiti wake, ukivuka barabara kuna msikiti wa shekhe lake Said Abbas al-Mursi, mwanafunzi wa Said Hasan Shadhili, Abul Hasan Shadhili. Kwa hivyo kila mahali pana watu wake. Ukitaka kwenda kwa Mungu lazima upite kwa watu wa Mungu. Ukitaka kwenda kwa watu wa Mtume upite kwa watu wa Mtume. Kwa hivyo leo hapa ni mahala pake, hapa ni mahala pake. Wazee wake huyu bwana ni watu ambao kwamba wamewatafuta watu mpaka wakawapata, wamepata ya kuyapata kwa sababu ya ile ikhlasi waliokuwa nayo ya mabwana. Wakampata Mashhur al-Haddad akawashika mkono, akawafanya ni muwasilina ila Allah, akawafanya ni ndugu baina ya Abbas Jahdhamy na Muhammad Jahdhamy na Saleh Aliyani na wazee wetu wote tukafanya ndugu. Mashhur al-Haddad alifanya namna hiyo. Hii burda ina asili yake ya kuleta udugu na kuwakumbuka wale watu walioleta waliotuongozea wazee wetu. Mwenyezi Mungu atawalipa na Mwenyezi Mungu atazidi kutuongoza, na hapa hapana budi leo, kwa kuwa ni burda katika burda za kwanza, ya pili, miongo ya kwanza ya pili, yote ni mamoja. Alu Jahdhamy wamepatikana na msiba, msiba mzito, msiba ambao kwamba ni mama sitil kul, mama wa wote, ameyea wote. Kwa hivyo hatuna kwambia adhamallahu ujurana wa ahsana azaana, kwa sababu yote haya ni yetu sisi. Hawa tulionao ni kwa sababu ya matunda ya wale wanawake manana. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ardhi nzuri huzaa vizuri, basi huzaa vizuri. Alhamdulillah kutuwekea mambo kama haya Kutushajiisha kwenye mambo kama haya, na sisi tukaweza kuendeleza nayo. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bali biraddi jimahi min ghawayatiha kama yuraddu jimahu lfili fi nujumi. Hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu hutia nuru yake. Mabwana wamewekwa wao, kazi yao ni sirajul azmina, ni taa za zamani, na hakuna kitu kikubwa ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amekifanya tukumbuke kama kukumbuka watu wema. Kwenye Suratul Fatiha, Suratul Fatiha huisoma mara 17 katika swala. Swala zote husoma Suratul Fatiha, husoma Suratul Fatiha mara 17. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka tuikariri sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao kwamba niliowaneemesha. Muwakumbuke watu ambao kwamba wameneemeshwa. Ndio kitu kikubwa. Ukimwambia mtoto wako ukamkariria, fanya hivi, fanya hivi, fanya mara 17, huwa wewe wataka lile jambo alifanye sana. Na Mwenyezi Mungu atukariria sirata alladhina an'amta alayhim, kwamba na sisi tuwe na itisali, tuwe na mafungamano na watu wema. Hakuna namna ya kuweza kufika popote wewe isipokuwa ufuate watu wema, ndio sirata alladhina an'amta alayhim. Ikiwa yule jibwa akumbukwa katika Suratul Kahfi ila yaumil qiyama, ni kwa sababu gani? Yule jibwa alikuwa na watu wema, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Lau kama si watu wema, nani angalijua lile jibwa? Ni kwa sababu ya watu. Je, wa binadamu akiwa yeye amefuatana na watu wema, ukipambana na watu wema wewe, ukiwakumbuka watu wema, ndio Yusuf bin Ismail Nabhani asema hakuna kitu kikubwa kama wale watu wema wakiwa wamekwenda barzakh. Wale huwa wao hawana lingine lolote kumwambia Mwenyezi Mungu, kumwambia Allahumma hadi qaumi, waongoze kama walivyotuongoza sisi. Wale watu wema ndio wakituombea sisi. Kwa hivyo ni lazima tuwe na taalluki nao saa zote, tuwakumbuke saa zote, tuwapelekee Fatiha saa zote, tukiomba Mungu na wao watuikie na sisi. Kama si wao hatungekuwa sisi, kama si wao iwe ndio Said Ahmed bin Zaid Msimandi akasema, bikum asbaha alwadi anisan wa amira mahmiyan fahiya bigharati. Bikum, kwa sababu yenu nyinyi, hii miji imekuwa kwa sababu yenu nyinyi, mumeamirisha, mumetia nuru ya Mtume. Bikum asbaha alwadi anisan wa amira mahmiyan fahiya bigharati. Maashara alhadhirina, Mwenyezi Mungu atazikundua jalsa kama hizi. Mwenyezi Mungu atafungua na nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atatia sidqi katika nyoyo zetu. Yataka tukiwakumbuka wale, zurhum bisidqi niyya, kuwazuru kwa sidqi nia. Mwenyezi Mungu atupe nia kubwa sana, tuweze kwa wazee wetu na wao wafurahi kwa yale mambo ambayo kwamba wameyawata. Yote haya huoneshwa kwa roho indana dawa, na roho zao ziko na sisi. Kwa hivyo wao wameondoka tu hapa, lakini roho zao ziko na sisi. Mwenyezi Mungu na sisi atatuendesha kama walivyokwenda wao, na tukitoka tutoke salama. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.
صلوا على حبيبكم وسلموا وآله وصحبه وعمموا.
وآله وصحبه وعمموا ومرشد وسائل
قولها
وصالح الموتى وداء سلموا
وتظهر الأسرار فيها حيثما
تتلى ودع من أرجفوا الهمام، تتلى ودع من أرجفوا الهمام. صلوا على حبيبكم وسلموا آله وصحبه وعمموا ومرشد
ويجتنى فيها تناول الوطور
ويفنوا بالمصطفى وطيبوا
وشغلها وما بقلب قد صفا
وشهدوا نعم الله من يفهموا، وشهدوا نعم الله
غير من يفهم.
صلوا على حبيبكم وسلموا آله وصحبه وعمموا ومرشد وسالك ينتهوا
وسلموا وأكثروا صلاة وسلام في
أحوالكم على النبي تغنموا برداته الحسنى هنا وفي غد والله ربي أعلم، وفي غد والله ربي أعلم.
وتنتصر
صلوا على حبيبكم وسلموا آله وصحبه وعمموا ومرشد وسالك ينتهي
بسيد الأجداد يا ربي يا جواد
فامنح له الرضوان. للسيد الحداد يا رب يا جواد فامنح له
يا سيد الحداد
ها نحن من قرات لوردك القرات للعاطش للسيد الحداد يا رب يا جواد فامنح له
مبروك الجدوى
ما أحسن الرجوى
والغوث بين أقوى
من ربنا الرحمن. للسيد الحداد يا رب يا جواد فامنح له
يا رب فاحفظنا
بجاه سيدنا وخير قدوتنا حداد بالعرفان. للسيد الحداد يا رب يا جواد فامنح له
يا رب يا جواد
وهب لنا الإمداد بقربنا منا له الشكر.
الحداد
للسيد الحداد يا رب يا جواد فامنح له
أسدد الصلوات
لصاحب الآيات نستغرق الأوقات والدهر والأزمان. للسيد الحداد يا رب يا جواد فامنح له
والآل والأصحاب
والكل من أحباب ومرتضى الأرواح للسيد الحداد يا رب يا جواد فامنح له الرضا. اللهم صل وسلم عليه.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ana listi za burda ambazo ziko tayari tutazitoa na kadhalika naam, na inshallah burda wiki ijayo itakuwa ya Habib Abdulkadir bin Hasan bin Ismail, tutaifanya Shahrizani inshallah, zote hudhurieni. Na kadhalika Sayyid Mudwar Butan alika hauli ya ami yake Alim al-Allama Habib Ali Badawi ambayo itakuwa siku ya Jumatatu Masjidi Mahuru, yani baada al-maghrib. Hudhuri yenu ni muhimu sana. Wal afwa minkum. Sasa Sheikh Said Ali atatuelezea vizuri.